Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo siku ya Monday kuna taarifa zimeweza kuibuka kuwa siku ya Monday Rais William Ruto aliweza kumpigia simu Rigathi Gachagua siku ya Monday around saa 4:45 asubuhi. So alipompigia simu waliweza kuongea kwa dakika moja hivi ama 1 minute, kisha hiyo simu ikakatwa. Kabla tuweze kuangalia hiyo mambo ya simu, kuna usia fulani Morara Kebaso ameweza kutoa kwa watu wa Mount Kenya, ama ameweza kutoa advice kwa watu wa Mount Kenya, ambapo alikuwa na haya ya kusema. Morara Kebaso aliweza kusema kuwa people of the mountain have a little advice for you. When you sleep, keep one ear open. Someone does not plan to leave power. So hii ni kama anajaribu kusema ako tu na usia kwa watu wa Mount Kenya wanapolala, macho moja ikuwe imefunga, moja ikuwe wazi, kwa sababu kuna mtu hataki kutoka kwa uongozi. Huyo mtu ni William Ruto. Kumbuka hiyo mswada ya Cherargei yenye anataka aongeze term limit kutoka kwa miaka 5 mpaka miaka 7. You are a threat because you are a threat because of your numbers. So mnatishiwa kwa sababu ya numbers zenyu, na hiyo numbers zikiwa kitu kimoja, bila shaka itakuwa ni tishio kwa William Ruto. So lazima wagawanye kwa vipande mbili ama tatu kule Mount Kenya, ndiposa hiyo numbers zenyu zikose maana, kwa sababu huko Mount Kenya peke yake kuna kura milioni 5. Hiyo kura milioni 5 peke yake imetosha kutoa president. So nyinyi na hiyo umoja wenyu na hiyo numbers zenyu ndio inatishia William Ruto. Ndiposa unaona wanaleta Rigathi Gachagua, walete Kithure Kindiki, walete Waiguru hapo, ndiposa wa make sure wamegawanya vipande vipande hiyo kura, kura yenu ikose maana. Morara Kebaso anaweza kuendelea. Financial power and close proximity to the city. So anasema kutokana na hiyo numbers zenyu, kutokana na vile kuna mataikunu wenye wako na pesa kule Mount Kenya, wako karibu na Nairobi City, biashara yao mingi wanafanya kwa city. Ndiposa unaona anaendelea kusema kuwa therefore you are number one on his menu. So William Ruto akipiga karata zake kwa meza na wale washauri wake wa kisiasa na wa kiuchumi na nini, wakati anapiga karata zake Mount Kenya ndio huwa kwa meza. Anawaza tutawagawanya aje, tutatibua njama zao aje, tutafanya nini? So watu wa Mount Kenya, Morara Kebaso anamaanisha mjue nyinyi ndio mko number one kwa menu ya William Ruto. Karata zake nyinyi ndio number one, hamkosi. It is time for you to stand firm with the other Kenyans in putting a stop to corruption and bad governance. Inafaa sasa nyinyi watu wa Mount Kenya msimame na Wakenya wengine, msimame kidete, muhakikishe mmeweza kusimamisha mambo ya corruption ama ufisadi na uongozi mbaya. I may not be tribal myself, but the people we are up against are tribal. Yeye hawezi kuwa mkabila, lakini watu wenye tuna fight hao saizi ndio wenye ukabila. Wanasema tu Rigathi Gachagua ni mkabila, but tumeona appointment zenye Rais William Ruto amekuwa akiappoint, tumeona ni kutoka kabila yake, kwa hizo parastatal, kwa hizo PSS, tumeona ni kabila zake. Ndio yeye aweze kushinda kura, amekuwa akitegemezi makabila zingine. Ndio yeye ashinde urais, alichukua kabila ya Mount Kenya na kabila ya Rift Valley akaiweka pamoja ikawa numbers, ndio akaweza kushinda. Same na Jubilee government walifanya hivyo, wakachukua kabila ya Mount Kenya na Rift Valley wakaweka pamoja, ndiposa wakaweza kushinda. So bado ni wakabila, hata ukituambia wanapigana na ukabila bado hiyo wanatudanganya. Morara Kebaso pia anaweza kuendelea. To defend them we must look at life from their angle. Kazi kwenu. Hiyo ni wasia kutoka kwa Morara Kebaso. So natumai hii ujumbe itaweza kufikia kwa watu wa Mount Kenya. Ndiposa unaona watu wa Mount Kenya wamesema ndio wakuwe na amani yao, kiti ya deputy president isijaribu kurudishwa Mount Kenya. Wa William Ruto akae naye, akitaka apewe Farouk, akitaka apewe Oscar Sudi, akitaka apewe mke wake ni sawa, lakini isijaribu kurudi Mount Kenya. Na hiyo ni ishara tosha pia, kama William Ruto atakeuka hiyo amri ya watu wa Mount Kenya na kurudisha hiyo kiti huko, labda Kithure Kindiki akue, then Kithure Kindiki hatakuwa na nafasi yoyote Ya kuweza kuconvince watu wa Mount Kenya kuwa William Ruto ni mzuri. Watu wa Mount Kenya wamejua tayari William Ruto ni msaliti, anataka kuwatokomeza kwa kaburi la kisiasa la sahau. So watu wa Mount Kenya hawako tayari tena kwa William Ruto, na kura zenye alipata huko sidhani kama atapata tena. So Kithure Kindiki ama kiongozi yoyote mwenye atachaguliwa kwa amrithi Rigathi Gachagua kutoka kule Mount Kenya hata kuweza kuconvince watu wa Mount Kenya tena wamwamini William Ruto. Tayari imani yao imetoka kwa William Ruto. Ndiposa unaona hao wabunge wenye walipiga kura kumuondoa Rigathi Gachagua wana nafasi tena kule Mount Kenya na hawatarudi tena. Ndiposa unaona kwa mazishi jana Nakuru wananchi waliweza kuwazomea vibaya sana, hata hawakuwa na fursa ya kuongea, hata fursa ya kusoma speech peke yake ya Rais William Ruto. Susan Kihika alipitia wakati mgumu mpaka hiyo speech ya kumalizia kusoma. Na wabunge wenye walikuwa wakisimama tu hivi na kutaja jina William Ruto ama Kenya Kwanza walikuwa wanazomewa vibaya mpaka walijihurumia sana. So hiyo ni ishara tu ya kumaanisha kuwa ground imekuwa moto, especially pale Mount Kenya. Hawa wabunge watakuwa na nafasi tena na viongozi kuweza tena kutetea serikali. Ndiposa hata mwenye atachaguliwa kumrithi Rigathi Gachagua, nafasi tu ya kutetea serikali atakuwa nayo. So direct, wacha tuende tuangalie kuhusiana na simu yenye William Ruto aliweza kupigia Rigathi Gachagua. Na kabla ya hapo, itaweza kuwa ni maraka kuweza kutazama hii video, na labda hujaweza kusubscribe, please na kuomba chukua muda wako subscribe, pia vile vile watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi na kuomba ulike hii video. Ukifanya haya yote, wenye wamefanya haya yote nawashukuru sana sana, Mungu aweze kuwabariki kwa sababu hiyo ndiyo njia pekee ya kuweza kusupport hii channel. On Monday, October 7, around 10:45 a.m., Deputy President Rigathi Gachagua received an important call. So hiyo siku ya Monday ndio Rigathi Gachagua aenda ahutubie waandishi wa habari saa 1 jioni. Rigathi Gachagua alikuwa amekaa hivi akapokea simu kutoka kwa Rais William Ruto. Ilikuwa saa 4 na 45 a.m. At the time, Mr. Gachagua was in a meeting with close family member and his legal team at his current residence, preparing for his address to the National Assembly during his impeachment proceeding the following day. So William Ruto akipiga simu, Rigathi Gachagua alikuwa amekaa na familia yake na wale malawyers wake walikuwa wanakaa kupanga panga mbili tatu jinsi Rigathi Gachagua ataweza kujitetea pale kwa National Assembly tarehe 8 ambayo ilikuwa ni Tuesday, siku moja baada ya hiyo Tuesday. Walikuwa wanapanga panga hivyo, akapokea hiyo simu kutoka kwa mkubwa wake. It is the kind of a call that man facing the battle of his lifetime as he was would have invoked mixed emotion. Either he was getting help at this hour of need or his troubleness were about to worsen. So wakati Rigathi Gachagua aliweza kupokea hiyo simu, aliona hiyo simu, ikabidi ameipokea hiyo simu. Akajua sasa hii simu ndio ni ile simu yenye alikuwa ameingoja sana. Labda mkubwa anataka kumuokoa kutoka kwa hii jinamizi la wabunge kumuimpeach, ama labda ndio anataka kutonesha hiyo kidonda zaidi. So Rigathi Gachagua aliweza kufurahi, akaona at least mkubwa amenikumbuka, labda anataka kuniondoa kwa hii madhila yenye inanikumba pale kwa parliament. Ndiposa Rigathi Gachagua akaweza kupokea hiyo simu. In the line was President William Ruto. Mr. Gachagua, his boss, had not spoken for long since the last time they had met at the Jomo Kenyatta International Airport JKIA in July. We, yani William Ruto na Rigathi Gachagua tangu July wakiwa JKIA wajai meet, wajai ongea kabisa tangu July. Kila mtu amekuanga tu kwa mambo yake, wajai ongea. So kumaanisha hii simu ilikuwa very important sana kwa Rigathi Gachagua kuipokea kutoka kwa rais, kwa sababu alijua kwa hii muda wote kama tujaongea, then basi rais anataka kunipigia, labda kuniokoa, amuondoe kwa wale wabunge wenye wanataka kuweza kumimpeach, kwa sababu tangu Julai wajaongea. So Rigathi Gachagua ilibidi amepokea hiyo simu. Mr. Gachagua will later reveal in submission media interview as the push to impeach him because public that the encounter did not end well. Inamaanisha sasa Rigathi Gachagua wakati walikuwa wanaongea na Rais William Ruto kwa hiyo 1 minute, mambo ya kuweza kuenda vizuri na mambo ya kuweza kuenda kuisha vizuri. Ni kama walianza kubishana, oh, sijui nilikusaidia, labda ni hivyo sasa. Na kisia tu, nilikusaidia nikakufanyia campaign, Rais Uhuru Kenyatta akaweza kunitesa, Akanitesa tu kwa sababu nilikusupport na hiyo mambo yote. Then mwisho unakuja unanilipa haya. Mwisho saa hizi hata huwezi niokoa mimi rafiki yako. Mbona unanifanya hivi? So ni kama Rais William Ruto, unajua ni mtu ya hasira. Ni kama akaanza kuambia Rigathi Gachagua, hata wewe naye umenizidi. Wewe Rigathi Gachagua, hata sasa hao bunge wacha tu wa kuimpeach, wacha wabunge wafanye kazi yao. Mimi hata siwezi ingilia mambo ya wabunge, wacha wenyewe wafanye mambo yao. Wewe toka tu, jipange, ende jitetee kwa bunge kule. Lakini hiyo press briefing yenye unataka kutoa kwa media, wachana nayo, usijaribu kutoa, usijaribu kuongea na waandishi wa habari, wachana nayo. Huku Rigathi Gachagua anamwambia hapana, mimi hiyo press mpaka nitoe, mpaka niongee na Wakenya, mpaka Wakenya wajue nini inaendelea. Rais William Ruto labda akamwambia hapana, usijaribu, na akamwambia labda hata usijaribu kunitaja mimi, ongea tu mambo yako basi kama utasema, lakini usijaribu kutaja jina yangu huko. So hiyo call mwanzo mwisho haikuenda vizuri. This is why the call from his boss only hours to Mr. Gachagua appearance before MPs in a last ditch effort to save his political career was not routine. Hii simu ilipokea tu kwa sababu ndio ilikuwa Rigathi Gachagua anajipanga panga labda kuongea na media, kuenda kwa parliament hivyo hivyo. So hiyo call haikuweza kuenda, mambo haikuweza kuenda vizuri. Mr. Gachagua was optimistic and had hoped the president had either called to ensure him would be well or to grant him an opportunity to push up their differences. So Rigathi Gachagua alijua kuna matumaini kwa hii call yenye president ameweza kumpigia, labda wataweka tofauti zao kando na mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini ghafla bin vu, hiyo mazungumzo haikuisha vizuri, iliisha na hasira. However, none of the two was the reason for the president call. Instead, it took less than a minute for the president to pass his message to his deputy. Sasa unasikia ni kama hao wote wa kuongelea kwa mambo ya kuweza Rais William Ruto hakuweza kuongelea chochote kile cha kumsave Rigathi Gachagua. Mambo yote yenye Rais William Ruto aliambia Rigathi Gachagua ilikuwa opposite ama ilikuwa negative. Ilikuwa negative na kwa matarajio ya Rigathi Gachagua. Kwa hiyo 1 minute call yenye waliweza kuongea. Badala yake ni kama rais alipiga tu na mashambulizi mashambulizi, hata kumpea Rigathi Gachagua nafasi ya kuweza kuongea. At the end of the call, it was clear to Mr. Gachagua that he was on his own. Mwisho hiyo simu, Rigathi Gachagua alibaini kuwa woi, kumbe tu mimi niko kivyangu. Rafiki mwenye nilikuwa natarajia atanisaidia wakati namhitaji, ndio ni huyu amenipigia, amenisomea, amenisomea, hajaweza kunipatia anything positive, mambo yake yote imekuwa negative. Hapo ndio Rigathi Gachagua alitamani dunia ipasuke immeze, lakini haikuweza kupasuka. Rigathi Gachagua aliweza kujikaza hivyo, akajikaza hivyo. Multiple sources with people close to the deputy president and familiar with the dramatic event told Nation to the call Mr. Gachagua had sent emissaries to the president in a final attempt to save himself. The peace mission had failed, which point to that dramatic call on Monday. Rigathi Gachagua before hii alikuwa amejaribu kutuma wale mabishops, kuna mabishops waliweza kwenda wakina Muheria, wakina wale Sapit, wale wote Gachagua aliweza kuwatuma kule waweze kwenda kuongea na president, waweke tofauti zao, amsamee, mambo iishe, lakini hiyo bado haikuenda vizuri. Yote hiyo juhudi zote zenye Rigathi Gachagua aliweza ku apply ziliweza kuambulia patupu. Tumeona hata Rigathi Gachagua hii wiki aliweza kuwasilisha kesi takriban 22 cases yote ya kujaribu kusimamisha hii impeachment, lakini yote iliambulia patupu. So Rigathi Gachagua miti yote ilikuwa imeteleza kwake, ilikuwa ni muda mwafaka wa nyani kukufa, siku yake ilikuwa imefika. Kumaanisha sasa Rais William Ruto kuna mkono yake kwa hii impeachment. William Ruto ameamua Rigathi Gachagua aende, aende, hana nafasi naye tena. Ndiposa kwa hiyo maongezi yote, mambo yote yenye aliambia Rigathi Gachagua yote ilikuwa negative kwa Rigathi Gachagua. So tumeona hata sasa hao bunge, Rais William Ruto hiyo siku alikuwa anachukua simu akipigia kila mbunge kumtishia na kumwambia make sure Rigathi Gachagua asurvive. Ndio ujue sasa William Ruto ameamua mbaya mbaya, alitishia ma MPs kuhakikisha aende aende. Hata kwa Senate Rigathi Gachagua sioni akipata haki kule, kwa sababu kama Rais William Ruto ameweka juhudi zote na kupigia wabunge wote Rigathi Gachagua aende na kupigia Na kupigia ubunge Rigathi Gachagua aende na kuweka hizo mikakati zote. Na nasikia hata kuna wabunge walilipwa hadi mpaka 500,000 ku make sure wamesign Rigathi Gachagua aende na muimpeach. Pia hao maseneta, hiyo tu ndio itakuwa mkondo. Rais William Ruto atachukua simu na kuambiwa make sure wasisome hata haya mashtaka wao sijui bla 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 nini. Na hata kuna MP wengi wa kusoma hiyo mashtaka kule bungeni. Walienda tu kule kupiga yes. Tuliona hata walikuwa wengi kuliko wakati mwingine wowote. Mpaka hata Oscar Sudi hiyo siku ali make sure yeye amekuja kwa bunge kuweza kupiga kura. Meaning yeye ni voting machine. But mambo ya Mkenya na mambo yanahusu mwananchi wa kawaida huwezi ona Oscar Sudi bungeni, yako kwa mambo mengine. Lakini ikifika kwa wakati ya voting machine anaonekana. Sijui wanaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Lakini Rigathi Gachagua amejua sasa ako kwa njia yake, ako kivyake.